Tumsikilize referee.
Nisikilizeni tucheze mchezo mzuri. Muwe mtii sheria zangu nitakazokuwa nawaambia.
Sawa sawa.
Tuone kitu gani ambacho kitatokea kwenye pambano hili, raundi ya kwanza. Je, ni Said au ni Emmanuel Mwakyembe? Emmanuel Mwakyembe, hii ndio bukta yake ambayo inamtambulisha sana hii ya namna yake na mbwembwe hivi, au mambo ya fashion pia kwenye mambo ya boxing au mambo ya vitasa.
Yes, na boxing ni mchezo ambao hauwezi kuutenganisha na mitindo kwa maana ya fashion, kwenye ubunifu wa mavazi kama hivi na mambo mengine yote ambayo yako sehemu ya mchezo.
Haya, Emmanuel Mwakyembe bado naona kama angalia hivi, ndio naangalia leo, nahisi kabisa kwamba huyu ni mmoja kati ya bondia pengine ambaye yupo juu yangu zaidi kwenye maarifa, kwa hiyo inabidi kuwa na umakini ukimwangalia, ingawa hajaonyesha kumuogopa. Ukiangalia hapo,
Yeah, nimependa uchezaji wa Bwanga. Yaani ukimwangalia anapocheza ni ngumu kuamini kwamba hii ni fight yake ya kwanza kwenye professional boxing.
Fight ya kwanza. Ya kweli. Yaani anajiamini afu hana uoga, hana uoga kabisa, hana uoga.
Ni mtulivu, ametulia, na jab yake anapopiga, hizo punches zake anapopiga.
Yeah. Yeah. Yaani bondia mzuri, ni bondia mzuri.
Yeah.
hakika angalia makini wa bondia, utauona tu utulivu wake na umakini wake, lakini utayari wa kuonesha kurejesha kile ambacho pengine amejaribiwa,
Lakini sasa anaweza kama watu kwenye amateur labda kwa sababu ni bondia mzuri.
Yeah. Yaani ukiangalia uchezaji wake unaona misingi ya amateur, unaiona misingi ya amateur kwenye kifurushi chake.
Yeah.
hasa kwenye kulenga maeneo ambayo ni sahihi.
Yes, ulengaji, utupaji wa punches. Unajua moja kati ya mambo ambayo
Umeona? Anakwepa vizuri, anapiga.
Angalia Mwakyembe,
yanatiliwa mkazo kwenye amateur ni ulengaji kwenye target, utupaji wa punches.
Ya kweli.
Na ukimwangalia Bwanga unaona kabisa ni ile misingi ya amateur unaiona.
Kweli kabisa.
Mwakyembe inawezekana akakutana na surprise kwa sababu utakumbuka takiwa kucheza na Abed Zugo, lakini baadaye akabadilishiwa.
Kwanza ilikuwa ni Francis Meyusho, ikaja Zugo, sasa hivi kapewa Bwanga.
Bwanga ametulia sana, angalia bado hajamruhusu Mwakyembe vile vile,
Ya, yuko vizuri.
Na ana power, ana nguvu, yaani ukiangalia
bado
Ya.
punches zake zinapotoka zina nguvu.
Na imani kabisa mwalimu mpaka ambaye ndo kacheza na bondia mwenye nyota nyingi, mwenye nyota nyingi, afu wewe unaanza, anamwamini bondia.
Emmanuel Mwakyembe kama kawaida body punch anajaribu, lakini gadi yake ni nzuri sana Bwanga. Angalia, na anakuja combination safi sana, moja kati ya
Yuko vizuri.
Naam.
pambano zuri.
Naam.
Oh. Hii ni surprise package ambayo hata sisi wenyewe tunashtuka.
Yaani bonge la bondia, bonge la bondia sana. Bondia mzuri.
Ana counter vyema, amekuwa mzuri kurejea kwenye gadi yake kwa haraka ili ku avoid counter punches za Mwakyembe, kwa sababu Mwakyembe moja kati ya sifa yake kubwa ni counter punching.
Ya.
Round ya kwanza.
Ni mzuri kwenye kufanya counter punching.
Ya.
So na hajaogopa hili jukwaa.
Ni bonge la bondia, ni bondia mzuri.
Unajua ni jukwaa kubwa sana hili, lakini ukiangalia ni mtulivu, amekuwa akipangilia punches zake sawa sawa, amekuwa mwepesi kuingia na kutoka, amekuwa akirejea kwenye gadi yake kwa haraka, so amekuwa so far ya kwanza.
Ya. Ya. Kweli kabisa.
Acha tuone, je, atakuwa na nguvu ile ile sawa au maarifa yale yale ambayo ameanza round ya kwanza, kona zao zimewaambia nini hasa? Kuna lolote ambao utabadilika kwenye round hii hapa ya pili?
Lakini moja alichompongeza kwamba kaanza mechi ya kwanza na raundi 8. Na kati kisheria kabisa wewe uanze sometimes kama unaanza bi uanze raundi 4 unapanda kidogo kidogo, lakini yeye kaanza raundi 8, kwa hiyo ana uhakika anachokifanya.
Huwa ni nne, yeah.
Na kuna wakati unakuta hawapati tu nafasi, inawezekana huko mtaani
Ya.
Yeah.
kisha cheza, lakini kwa sababu ni jukwaa.
Ya. Anapiga fresh, anapiga left hook, anapiga hapa kati kwa mkono mmoja, yani nzuri.
Napenda hii ngumi, nimependa huu mchezo ambao unaonekana hapa. Napenda kumuona safi right moja ambayo imeenda, hiyo nyingine combination yuko very fast, yuko na haraka sana, yuko na ushapu wa mikono yake.
Naam. Yes, ni mtulivu, unajua ni mtulivu.
Ya.
Haya, Emmanuel Mwakyembe bila shaka ataonyesha uzoefu wake na yeye. Anachokifanya Said ni kwamba ampi nafasi au ruhusa ya kuonyesha kwamba anatawala.
Yaani Mwakyembe inabidi mechi atulie kidogo.
Yes, awe mtulivu na yeye kwa sababu tayari naye ana akili, yani ana akili kubwa sana ya ngumi huyu Bwanga.
Yaani mtulivu yani kwa sababu anapigana naye ni bondia. Ya.
So lazima pia Mwakyembe naye mtulivu, na moja kati ya hatari ambayo nimeiona kwa huyu Bwanga ni left hook yake.
Alafu anaona.
Ana left hook hatari sana ambayo lazima Mwakyembe awe makini pia naye kuiangalia.
Ya.
Huyu hapo
Ya, piga triple jab nzuri.
Tena angalia Mwakyembe body punch ameitafuta, lakini pia ukiangalia Saidi ni kama tumbo lake pia liko imara na uwezo wa kuvumilia. Haya, inaweza kuwa hata imemshtua yeye mwenyewe Mwakyembe, ni kama mchezo wake ule, na huu ambao anacheza saizi ni kama ndo mchezo ambao Mwakyembe anaupenda.
Bwanga anakuambia hapana, haijaniingia bado.
Haya, twende hivyo vipi? Angalia Bwanga namna anafanya, yuko very sharp, yuko fast sana.
Piga mbakati nzuri.
Angalia Bwanga na Mwakyembe yupo kwenye mtihani sasa.
Sio mchezo.
Anapewa mtihani na kijana mdogo.
Nzuri sana.
Bwanga ana timing nzuri, ana speed pia kubwa ya mikono ukiangalia, na amekuwa mzuri kwenye kulenga. So ni mtihani mwingine kwa Mwakyembe, na bila shaka ni surprise.
Ya kweli kabisa.
Ni surprise.
Mimi mwenyewe binafsi kanishtua. Sikutegemea hiki ninachokiona na ninafurahia kuona kwamba kumbe kuna mabondia ambao ni bora kiasi hiki.
Ya kweli.
Mwangalie Bwanga huyo mwenye pisi yake au bukta yake nyeusi, Mwakyembe ni huyo mwingine.
Na ana akili, Mwakyembe akipiga chini anapiga juu, yani bonge la bondia yuko vizuri.
Angalia huyo hapo Mwakyembe, na amepata mashabiki wengi sana hapa hapa kwa kile ambacho anakionyesha. Haya, anasema hakuna lolote, twende. Haya, huyo hapo.
Na amekuwa na timing nzuri kwa sababu ni mtulivu. Unajua ukiwa mtulivu inakuwa rahisi kuweza kumtime mpinzani wako.
Ya.
Ndio maana ukiangalia amekuwa akimkamata vizuri sana Mwakyembe kwa counter punches kwa sababu ya timing yake nzuri ambayo ni matokeo ya utulivu wake kwenye ring.
Kweli kabisa. Ya. Amekuwa na gadi yake, kaweka gadi vizuri, yani kwa makini gadi yake nzuri.
Haya, raundi ya pili pia imekamilika. Yes, moja kati ya mchezo mzuri. Saidi huyo hapo
Ni surprise,
Ya
anasema sawa.
ni surprise, bila shaka ni surprise.
kweli kabisa. Kweli.
Angalia mambo yalivyokuwa, hiyo hapo kutana na right moja. Angalia hiyo wakati ambayo ilipita, yuko very sharp.
Piga mpakati nzuri sana.
Ibrahim, nini, hebu tueleze.
Speed yani ana
Sio mchezo, yani bondia ni bondia mzuri. Kwanza mimi nimempenda, ni bondia mzuri ambaye ana wasiwasi na kweli kaleta upinzani mkubwa sana. Yani mimi nampongeza mpaka sasa hivi.
Lakini moja kati ya kitu ambacho Mwakyembe anatakiwa kukitambua ni kwamba Said amepata muda mrefu wa kumtazama pengine na kumjua kwamba Mwakyembe ni bondia namna gani.
Yeah, sasa yani hapa ni kwamba Bwanga ana faida kumfahamu Mwakyembe, lakini Mwakyembe hamfahamu Bwanga.
Lakini hata hivyo
Kwa hiyo Bwanga aliingia kwenye hii fight akiwa anamjua opponent wake ni wa aina gani, kitu ambacho Mwakyembe hakuwa nacho kwa sababu hii ni mara ya kwanza Bwanga anacheza kwenye professional boxing.
na chengine chomkubali Bwanga kwamba yani mechi kwa sio ya kwake, yani kwamba kaingilia kati. Kwa hiyo ina maana kajiandaa kidogo tu kumali kuja kupigana na Mwakyembe. Kwa hiyo angepata muda mwingi wa kujiandaa, naweza angeonyesha mambo makubwa zaidi haya. Kwa hiyo tuangalie jinsi mchezo unavyoenda.
Anaitafuta uppercut pia Said Bwanga, lakini Mwakyembe pia anaangalia pengine maelezo ambayo amepewa na second wake. Saizi anatoka, amekuwa na umakini, haendi moja kwa moja.
Na kabisa mwalimu aje akamwambia na usiforce, usijaribu kuforce, nenda kwa akili kwa sababu bondia anaonekana yani hana dalili.
Angalia huyo hapo, huyo hapo Mwakyembe pia
Ya, piga vizuri. Piga light, sio mchezo.
kaipokea.
Oh.
Bwanga anachokifanya ni piga
Haya.
Umeona hiyo speed?
combination speed kali sana,
Sio mchezo.
Yani speed ya mikono ya Bwanga inamfanya ule mpangilio wa ngumi zake usitabirike. Ndio inampa shida Mwakyembe kujua huyu ataanza na ngumi gani. Amekuwa akibadilika kwa sababu ya speed kubwa ya mikono yake.
Ya, na Bwanga anaonyesha kwamba nguvu za Mwakyembe kama zinaonekana hazina nguvu. Yaani anapiga Mwakyembe ngumi lakini hashtuki hata kidogo.
Nice jab.
jab jab zimeenda, nguvu yake ya mikono iko sawa sawa, punch yake ni nzito ambayo inamgusa pia Mwakyembe. Watu wanashangilia sana hapa. Nini ambacho kitatokea? Ataendelea kuvumilia hivi hivi na kumuonyesha au kumchallenge au kumpa changamoto kubwa sana Mwakyembe. Angalia Mwakyembe anapata changamoto, pamoja na kwamba anajaribu kumsogelea, lakini bado Saidi ameendelea kuwa imara sana sana sana. Kasi yake ya mikono imekuwa nzuri
Yani speed ya mikono na uwepesi wa mikono ya Bwanga bado imeendelea kumpa wakati mgumu sana
na gadi yake.
Mwakyembe ya.
Mwakyembe.
Haya, tuone, angalia Emmanuel Mwakyembe.
Sio mchezo. Yaani sikutegemea Bwanga alivyokuwa anaingia kama angekuwa baba yuko vizuri kiasi hiki. Yaani bondia ambaye asikilizii ngumi kwanza.
Haya, raundi ya tatu hii, anaendelea kuangalia namna gani ya kuscore kama tulivyosema, labda misingi mizuri ya amateur. Oh, imekuwa nini ngumi ile au
Hey. Naam, ilikuwa ni big right hand ya Emmanuel Mwakyembe ambayo ilimkuta Bwanga akiwa haipo kwenye gadi yake sawa sawa na kumsukuma kumpeleka chini kwenye canvas. Knockdown ya kwanza kwa upande wa Mwakyembe.
Haya, sawa, tuone. Na wakati mwingine uzoefu unaweza wa kubeba. Angalia Mwakyembe ni kama amekuja na snapshot za hapo hapo ambao wanakuwa zenye nguvu zaidi. Oh!
Sasa mchezo umeingia kwenye damu.
Ana dharau. Ngoja kwanza nifanye jambo langu.
Angalia, tazama, angalia mambo yalivyokuwa hapo. Mwakyembe aliipokea, baadaye akatulia naye body punch chache hapo, ndio yeye ambayo alienda ikampeleka hadi chini. Hiyo hapo
Yes, ilikuwa ni
Ilikuwa kichwa.
right,
right hook.
yes,
Right hook ambayo aliipiga kwenye upande pofu, kwenye blind side, upande pofu wa Bwanga ambayo hakuiona ikiwa inakuja.
Kapishana na ngumi yake, kapishana na jab.
Yeah.
badilisha.
Itategemea na umakini na uimara wa seconds wa Bwanga katika kumtuliza bondia wao kwamba yes, umeenda chini, tulia, ulikuwa vizuri.
Bila shaka naweza nikaendelea kuiona ile pressure ambayo alifanya Mwakyembe kama hivyo. Tazama,
Alitaka arudie tena ngumi kidogo kama ya mara kwanza.
lakini ni hatari sana pia kwa upande wake kutokana na bondia ambaye anapambana naye, ana speed, ana akili. Angalia Mwakyembe ni kama huyo hapo anamtafuta kwa left, sasa kwa ngumi yake hiyo toto, angalia huyo, moja kati ya pambano zuri sana wote hawa. Haya, twende Said
Lakini Mwakyembe naona kama anataka kumaliza, lakini asitaje kumaliza kwa kuforce
ni kama yes, hiyo hapo tena. Watu wanashangilia, watu wanatazama ngumi ambazo zinavutia zaidi. Hii ndio maana au tafsiri ya ngumi imenyooka. Emmanuel Mwakyembe pamoja na Said Bwanga. Angalia hiyo hapo makati kama itaka kwenda hivi. Said pia ni mjanja sana huyu kwa kile ambacho tumekiona, lakini nini hasa sasa ni kama mikono yake haijatoka tena.
Yeah.
Huyo hapo karejesha,
Sasa hapo kwenye fight kama hii ya kubadilishana punches kama hivi, kitu pekee ambacho kitawatenganisha ni timing.
timing ya.
Yaani mwenye timing nzuri ndiye ambaye atanufaika kwenye mabadilishano ya punches kama hivi.
na labda kaona akimpiga akimpeleka kwa pressure kubwa sana, pumzi ni kama inapungua hivi kwa Said. Hebu angalia pia,
Lakini Saidi ni mjanja, anaona sana ngumi.
anaona sana ngumi.
Anaona ngumi sana ya. Ndio maana yani ana papala, katulia.
Haya, tena tuangalie Emmanuel Mwakyembe tena, huyo hapo, twende. Said pia bado yupo waki Said, moja kati ya pambano zuri sana hili tulishuhudia usiku huu. Najuta ni mwenye bahati huyo hapo. Emmanuel Mwakyembe pia amezipokea, lakini watu wakishangilia zaidi, Mwakyembe akirudisha, lakini gadi yake ipo juu.
Oh.
Said Bwanga gadi yake ipo juu.
Sio mchezo.
Hapa nipige nikupige, nipe nikupe, njoo tuonyeshane kazi.
Naona
Sisi tumekuja kupigana hapa, watu wa nyumbani wa enjoy, watu wa humu ndani wafurahi. Pambano zuri mpaka sasa, raundi ya 4 kati ya raundi 8 ambao unapaswa kuzishuhudia. Na kitakachosaidia zaidi pengine yule mwenye pumzi ambayo ya kutosha itamuokoa, lakini bado inaonyesha wote. Angalia hiyo hapo, Emmanuel Mwakyembe anapoenda kushambulia, vile vile Said anasema hapana, bado bado nashambulia nini?
hao. Sio mchezo, mpaka tamani kurusha ngumi kwa niliko maana yake.
Moja kati ya pambano ambalo halijapoa, pambano la ubishi ubishi hili.
Ya.
Aida, hujaongea muda mrefu sana.
Fight kama imenichukua hivi, imekuwa ni round nyingine bora sana kwa wote wawili of course. Imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia wakichagua kubadilishana punches zaidi na mikono imetoka kweli kweli.
Sio mchezo.
So mashabiki wanapenda kuona mabondia wakipigana.
Hebu tazama mambo yalivyokuwa.
Yeah.
Ilikuwa nipige nikupige, ikifika hook mwingine anaitafuta jab, mwingine akitafuta combination iko wapi, lakini vile vile mwingine anaitafuta uppercut. Lakini ni moja kati ya pambano ambalo limebeba hisia za watu wengi humu ndani, watu wakifurahia kwamba bwana, hili ni pambano ambalo kiukweli hatujutii kuwa hapa. Raundi ya tano, raundi ya tano, raundi ya tano, raundi ya tano, raundi ya tano. Nini ambacho kinaenda kutokea? Tutaendelea kupata burudani ile ile au ni nini hasa? Hebu tuone kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, tushuhudie raundi ya tano hii.
Raundi ya tano, yani naona kama raundi ya pili, yani sio mchezo. Bali unaambiwa mliko nyumbani Azam burudani kwa wote. Naona mnafurahi kabisa, mna enjoy kwa siku ya leo kwa ngumi iliyonyoka. Hizi kweli ngumi zimenyoka. Kwa hiyo naona mna enjoy kabisa. Dadangu Liama hapo anakuambia bwana, yani hataki kutoka kabisa kwenye TV.
Hiyo hapo Emmanuel Mwakyembe anajaribu kumweka katika maeneo sahihi au kufikisha punch kwenye maeneo sahihi, lakini bado Said Bwanga yupo sawa sawa. Kumwangalia, hawasogeleani sana, si kwa ukaribu sana.
Lakini pale ambapo mtu anaanza kushambulia unaona wakiwa karibu zaidi na karibia ngumi zote muhimu utazishuhudia, lakini maarifa pia mabondia kwenye kujilinda pia unaona angalia gadi imepanda kwa upande wa Mwakyembe, sawa sawa vile vile kwa Said Bwanga na yeye kubali tupa moja, yeye atajitahidi basi atupe hata mbili au hata hiyo moja yenyewe.
Yeah. Sababu hata hivyo Mwakyembe ni bonge la bondia, bondia mzuri sana. Bwanga yani kajitahidi bondia Mwakyembe mpaka kafika raundi hizo, lakini najua kabisa Bwanga ni bonge la bondia.
Yeah. Na ukiangalia sasa hivi kwenye hii round Mwakyembe amebadilisha mguu
Mwakyembe anacheza miguu yote.
Angalia
kama southpaw.
Said pindi ambapo anapata nafasi basi ule mwili wako anaugeuza punching bag, anagusa kila maeneo. Huyo hapo ana snap kali sana, inakuja haraka mno, unaweza usiione inapofika.
Nice right.
Ya, kweli.
Huyo hapo, angalia huyo hapo Mwakyembe pia
Yeah, fight nzuri sana, fight nzuri sana kikweli.
I
Sio mchezo. Alafu wote wana pumzi, wote pumzi ziko sawa, wote wana pumzi vizuri yani.
Yeah. Pumzi lakini pia akili ya mabondia wote wawili ni kubwa sana.
Na hata ukiangalia ni ngumu sana kwa Mwakyembe kumfikia Said na kumpa madhara makubwa ya punch zake kutokana na kwamba ana guard nzuri, ana uwezo wa kujilinda.
Sasa anakwepa sana.
Ana guard na anapisha pia punches vizuri sana. Na alizungumza class, ana uwezo mkubwa sana wa kuziona punches kwa zinakuja.
Tazama. Oh. Ah. Bonge ya pambano, bonge fight ambao unaishuhudia hapa. Mikono inatoka kweli kweli, mikono inaenda, hakuna mtu ambaye amepoa hapa ndani. Bila shaka hata wewe pia unapata burudani hapo ulipo. Emmanuel Mwakyembe huyu ambaye bukta yake imechanwa chano hivi na urembo, pamoja na Said Bwanga ambaye yeye huyu hapo ambaye unamuona gloves zake ni nyeusi. Round ya tano imekamilika. Round ya tano imekamilika kati ya round 8.
Sababu Bwanga anataka kumuonesha Mwakyembe kwamba yeye naye ni bondia mzuri, sio kwamba kaanza ngumi tu ndio raundi yake ndio mechi yake ya kwanza. Anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Bwanga, mimi nampongeza Mwakyembe vile vile kwamba naye kwamba kajipanga vizuri ya kumdharau bondia. Kwa hiyo sasa ndio maana mchezo unakuwa mzuri kwa wote. Kwa hiyo mabondia wanapigana vizuri, watu waendelee kuenjoy. Azam TV, burudani kwa wote.
Yeah, what a fight, Gilbert. Ilikuwa ni pamoja yeah.
Yeah.
Haya. Okay, ni pambano la round 6.
Raundi sita.
Raundi 6.
Oh.
Oh.
Raundi sita.
Haya.
Oh. Bwana
Haya, tuende tukaone round hii ya 6 jinsi ilivyo.
sio mchezo.
Huyo hapo bado watu wanatupa.
Umeona uppercut nzuri ya Bwana Bwanga.
Bwanga.
Huyo hapo. Uwezo wa kurusha punch, nguvu yake iko vile vile toka ameanza round ya kwanza, naiona hapa.
Oh.
Angalia, huyo hapo, combination za kutosha.
Bwanga sio mchezo.
Yaani amekuwa mzuri kutoka juu kupanda chini, yani kutoka chini kupanda juu.
Huyo hapo anamtafuta mbavu ya chini. Huyo hapo, tazama. Mwakyembe anaondoka, ameona kwamba hapa moja kati ya pambano tamu na kali.
Yaani Bwanga anacheza mchezo kama Loren Japhet.
Yeah.
Ya, kama mjua Loren Japhet mchezo wake ndo kama Bwanga, yani hivyo hivyo.
Huyo hapo
Ila angalia Loren Japhet yeye ni sozi.
Ana uppercut za tumbo nzuri sana Said Bwanga.
Sana sana.
Said Bwanga anaonyesha maarifa yake na uwezo wake kwamba bwana, hii pengine ndio eneo langu la kuonyesha Watanzania mimi ni champion nijae, ngoja niwaonyeshe uwezo wangu dhidi ya Emmanuel Mwakyembe. Lakini Emmanuel Mwakyembe anasema no, sisi tutapigana hapa, wewe ni kijana mzuri na kile ambacho unakionyesha, twende.
Oh.
Watu wanazichapa, watu wanapigana. Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Said Bwanga, watu wanashangilia hapa Ubungo Plaza, watu wanafurahia.
Sio mchezo.
Ibrahim Class sura yake yenyewe hapa.
Na hii ndio fight ambayo imesisimua, hii fight ndio imesisimua katika fight tulikotoka huko. Hii ndio imesisimua kabisa na maamsha mashabiki kwamba wajua kwa wanaangalia ngumi.
Oh. Haya, dansi zinaanza sasa, twende huku kushoto, twende kulia, twende. Haya, moja kati ya pambano ambao walikutegemewa na sasa limekuwa mabondia wawili wazuri ambao wamekutana, zikirushwa ikifika hiyo hapo, huyo hapo,
Ah.
twende.
Sio mchezo.
Na hizi shangwe ambazo unazisikia, unajua Emmanuel Mwakyembe anafundishwa na kocha Edo, kocha wake na huyu ndani pia
Yeah.
Na.
team Knuckles ni wengi.
Yeah.
Kwa unaweza ukapata pia majibu
Ya.
Naam, bila shaka.
kwamba shangwe pia support ambayo wanaipata Said Bwanga licha ya kiwango chake kizuri, lakini anapata kutoka kwenye kambi gani hasa nyingine ambayo ameiona hiyo hapo.
Oh. Piga pakati. Sio mzuri.
Wakati moja nzuri sana ambayo imeenda.
Yaani huo mkono wake wa kushoto wa Bwanga ni hatari sana. Left hapa kati yake, left hook yake imekuwa ni hatari sana pindi ambapo inatoka.
Haya, raundi ya sita hii ndio raundi ya sita na ya mwisho. Huyo hapo. Haya,
Left hook nzuri.
Emmanuel Mwakyembe ni kama alimuona, lakini Said pia ni moja kati ya mtu mjanja sana, haogopi. Said haogopi kabisa, pamoja na kushambuliwa, lakini yeye ngumi kwake anaona kwamba ni sehemu ya maisha yake. Uwe pige ni kupige, twende twende, hii hakuna kupumzika mpaka kengele inalia.
Bwana hapa Saidi anamdai.
Hii ni hakuna kupumzika.
Saidi anamdai.
Oh, bonge moja fight, bonge moja ya pambano.
Mchezo.
What a fight.
Said Bwanga. Ah! Ngumi imenyoka.
Kipaji chake kisishie katikati. Kwa hiyo kiendelee, endelee kufanya vizuri. Napongeza sana Azam TV, burudani kwa wote. Tunafurahi tuliokuwa nyumbani na tuliokuwa ukumbini, wote kazi moja.
Ah, ise moja kati ya pambano kali sana ambayo tumeishuhudia.
Na fight kali sana. Fight ambayo imeuchangamsha ukumbi hapo Ubungo Plaza Gilbert.
Matokeo ya majaji ninayo mkononi kama walivyoamua wao. Judge namba 1 yeye ametoa point 56 kwa 57. Judge namba 2 ametoa point 58 kwa 55. Judge namba 3 ametoa point 55 kwa 55. Kwa mantiki hiyo, hii ni split draw.
Azam TV, burudani kwa wote.